Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kuhani mkuu, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Ni wewe kuhani milele.
Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kuhani mkuu.
Kama tulivyoambizana toka maandalizi ya haraka haraka, tumepata bahati ya pekee kuanza mwaka huu katika parokia yetu ya Mlali tukiwa pamoja na Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi ambaye pia naye ni mara yake ya kwanza kufika Mlali toka amekuwa askofu. Basi tumkaribishe kwa vigeregere na shangwe. Pia tuna bahati ameambatana pamoja na masista ambao hasa kule jimboni wanahudumu nao wamekuja kuiona Mlali. Karibuni sana masista. Mhashamu Baba Askofu, hawa ni baadhi ya waumini wa parokia hii ya Mlali. Tukiwa na mwenyekiti, ngomba sogea hapa, halmashauri ya walei parokia, pamoja na katibu halmashauri ya walei parokia, mhasibu Mama Misanga, naomba uje usimame, makamu mwenyekiti na katibu, makamu katibu hawajafika, wako vigangoni huko. Na padri, tuko mapadri watatu tunahudumu hapa, mimi Padri Joseph Chamgongo na Padri Andrea. Padri Chamgongo amesafiri kidogo kwa ajili ya kushiriki msiba huko. Karibu, hawa ndio walioko hapa pamoja na watawa wapo, karibu kusalimika.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu Kristo.
Mimi pia nafurahi kufika hapa baada ya miaka mingi sana. Kwa mara ya mwisho nilipita hapa mwaka 1978 nikiwa na miaka 5 tu. Nilipita hapa na Padri Mario, tukiwa tunatokea Lumumba tukaja hapa. Kwa hiyo leo nimefurahi kweli kuja hapa na nimefurahi kuongozana pia na masista pamoja na frateli ambaye tuko naye na dereva wetu ambaye anatusaidia kutusindikiza vizuri huku barabarani. Kwa hiyo tumekuja tufurahi pamoja nanyi katika mwaka huu wa jubilei, jubilei kuu ya kanisa, ambapo tunapoanza tukasema sisi tuje tuanzie Mlali, sababu ni siku nyingi tulikuwa tunasema tu kuwa tutakuja tutakuja, lakini hatuji. Lakini basi tukatafuta nafasi na nafasi imepatikana hii hapa ya kuja kusali pamoja nanyi. Kwa lengo kubwa ni hilo tu, kusali pamoja nanyi, kuwaona na kuongea nanyi kidogo, ili basi tuendelee vyema na utume wetu. Asanteni sana kwa mapokezi yenu, asanteni sana kwa sadaka ya muda, maana najua inawezekana wengi kati tuliopo hapa mpaka saa 6 usiku bado tulikuwa macho, lakini hata hivyo mpaka saa hizi tupo tena hapa. Asanteni sana. Basi tungepaswa kuingia kanisani tukasali kidogo, lakini kwa ajili ya haya madhehebu tutakayoyafanya, hebu tuliache kanisa, tulipe heshima yake. Ndio maana tunakutana hapa. Kwa hiyo niruhusiwe basi tusali sala kidogo na niwape baraka kidogo hapa, alafu tutaendelea na mambo mengine. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya mwaka huu na zawadi ya kila mmoja wetu. Amekuwa zawadi kwa mwaka uliopita katika kanisa, lakini tunaomba pia awe zawadi katika mwaka huu katika kanisa.
Nakushukuru kwa zawadi ya mapadri ambao wanafanya utume na uinjilishaji mkubwa katika eneo hili. Tunakushukuru kwa zawadi ya watawa ambao wanawajibika kiasi cha kutosha hapa, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei, lakini na waamini wote. Tunazidi kuomba mshikamano huo, upendo huo uendelee tena tunapoanza leo siku ya kwanza ya mwaka huu 2025, na hasa tunaposafiri katika jubilei kuu ya kanisa. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asanteni sana.
Asante.
Kristo Asante sana Mhashamu Baba Askofu.
Tumaini letu.
Kitakachofuata tutaendelea kujipanga. Watoto wa kipapa watabaki eneo la hapa, wanakwaya ambao Baba Askofu atavalia mavazi kwenye nyumba ya mapadri, au tutatoka nao kwa maandamano kwenda eneo la nje. Tusiingie kanisani, eneo la nje pale itafanyika ibada pale ya kwanza atakavyotuelekeza Baba Askofu, alafu ndo tutafungua lango kuu kuingia na taratibu nyingine ambazo tulikumbushana, lakini tutafuata maelekezo ambayo atatupatia.